Kwa kipindi cha nusu mwaka kuanzia mwezi Juni mpaka Disemba 2019 tumeona mwitikio mzuri kwenye uwekezaji wa dhamana za serikali ambapo kumekuwa na ongezeko la wawekezaji kwenye minada yote ambayo tumekuwa tukiitangaza, kwa maana kwamba kila mnada umekuwa oversubscribed, na tumeona ongezeko la zaidi ya asilimia 103 ukikompea na kiwango ambacho serikali ilipanga kukikopa katika kipindi hiki cha nusu ya kwanza ya mwaka. Hii imeenda sambamba pia na kupungua kwa riba hasa za dhamana za serikali za muda mfupi ambapo zimepungua kutoka asilimia 8.5 kwa kipindi kama hicho mwaka 2018-19 mpaka asilimia 5. Washiriki, kwa upande wa washiriki tumeona mabenki yakiendelea kuongoza kwenye kushiriki kwa asilimia 67, lakini pia tumeona ongezeko kwa upande wa mifuko ya pension ambapo imepanda kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 20. Kwa upande wa wawekezaji binafsi tunaona mwitikio mzuri, umepanda kutoka asilimia 2 mpaka 6, lakini bado tunaona uko chini kwa maana kwamba Benki Kuu tungependa na serikali kwa ujumla kuwa na mwitikio zaidi. Ongezeko hili hasa linatokana na baadhi ya jitihada ambazo benki pamoja na Wizara ya Fedha tumekuwa tukifanya kuongeza uhamasishaji katika na uelewa kwenye uwekezaji kwenye dhamana za serikali, tukielezea faida zake ikiwemo kwamba ni uwekezaji ambao uko risk free, kwa maana kwamba huwezi kupoteza hela yako uliyoiweka, lakini pia kipato ni kizuri kwa maana kwamba riba zinazotolewa kwenye hizi dhamana za serikali ni kubwa, kwa hiyo zinaongeza kipato cha wawekezaji. Lakini pia hizi riba zinahamishika, kwa hiyo mtu unaweza ukaziuza kirahisi kwenye soko la upili, na pia riba hizi unaweza ukazitumia kama dhamana katika taasisi nyingine za kifedha ukaweza kukopea. Ili kuongeza ushiriki wa wawekezaji wadogo, Benki Kuu inaendelea kufanya jitihada pamoja na kushirikiana na CMSA, kushirikiana na wizara kuhakikisha kwamba tuna develop platform ambayo itasaidia washiriki wa moja kwa moja, washiriki wadogo kuingia kwenye mnada. Hii mobile bidding platform ambapo tutatumia simu na kwa kiwango kidogo, kiwango cha sasa hivi cha 500,000 kwa mwekezaji mdogo bado kinaonekana kikubwa. Kwa hiyo hii jitihada tunazifanya kuhakikisha kwamba tunaongeza uwekezaji, tunaongeza ushiriki wa wawekezaji wadogo. Tunategemea hilo linaweza likawa limekamilika kabla ya mwaka huu kuisha. Unapowekeza au kuikopesha serikali kwenye dhamana ya serikali unapata faida kama nilizozitaja hizo za riba kuwa juu, riba za kwa mfano kama ya leo riba ya miaka 20 iko kwenye asilimia zaidi ya 15. Hizi ni kubwa sana ukilinganisha na sehemu nyingine za uwekezaji. Na riba hii ukiangalia na hali yetu ya kiuchumi, kwa maana kwamba mfumuko wa bei uko chini ya asilimia 3.6, ina maana kipato chako halisi in real terms bado kiko juu sana ukiangalia asilimia 15 unayopata vis-a-vis hii asilimia 3.6 inflation, bado na real return ni kubwa. Kwa hiyo bado na mwekezaji atapata kiwango kizuri sana cha hela yake wakati ana uhakika na ile safety ya hela yake.